T-shirt safi sana. Asalamu alaykum.
Salam.
Mambo yanaenda?
Bana, mambo haya Kamarada na timu yake kule. Mambo mazuri kule UFM.
Namba ngapi? Wewe hapo uwanjani namba ngapi?
Mimi. 11, 10, 7 zote nachafua.
Mura anasemaga ukianza kuona hizo wanaanza 10 10 10 10 10 zinakuwa tabu.
Zote nachafua.
Mitandaoni mambo yanakuwaje weekend hii sasa ndio inaanza.
Bana, weekend na tupo kweli ki weekend.
Yes.
Unajua ligi kuu ya NBC inakaribia, lakini pia tayari ilitajwa kwamba tuko nafasi ya 4 Afrika.
Yes.
Moja kati ya ligi bora kabisa, tukiwaondoa pia South Africa ambao walikuwa pale ama South walikuwa pale Na Tunisia nao tumeondoa hapo, lakini ligi kuu wenyewe wamesema nini basi huko mitandaoni?
Pamoja na Tunisia.
Wenyewe wanasema kwamba wenye ligi ya 4 ndio hawa hapa, mashabiki wenyewe unawaona hapo. Ni bila shaka hawa ni mashujaa
Hawa ni wazee wa mapigo na mwendo. Hawa wanajiita Watanganyika.
mapigo Watanganyika.
Watanganyika.
Sawa sawa, hiyo ni ligi kuu ambao walikuwa wameweka hii wakionyesha kwamba tuko vizuri kweli kweli. Tabora United tarehe 5 ya Februari watakuwa na kibarua pale nyumbani kuwakaribisha Simba Sports Club.
Mnyama.
Na yenyewe ni ligi kuu hiyo NBC. Maandalizi yao yanaendelea kama hivyo unavyoona wachezaji hapo Msumi wakiwa mazoezini kujiweka sawa.
Huyu ni Yasin Mustafa, nyota wa zamani wa Young Africans, Police Tanzania na Mtibwa Sugar pia.
Naam. Tabora na watu.
Wana watu.
Wana watu wa nyuki, wanakuambia nyuki akumbatiwe.
Yes.
Singida unaonyesha hapa kocha wao wa magolikipa, kwambia ubora wa magolikipa unawaona pale uwanjani. Basi Webo Lawrence yuko pale kuhakikisha kwamba wanakuwa vizuri na amerejea, yupo kazini kwa sasa. Kumbuka Singida nao wapo katika maandalizi kuelekea michezo hiyo ya CRDB Federation Cup, lakini pia ligi kuu ya NBC.
Yeah.
Sawa, tukisalia hapo hapo Singida, kuna sakata hapa la wachezaji wao kwamba yes.
Hii ni taarifa kwa nasubiriwa kwa kubwa sana.
Ni taarifa kubwa kweli kweli ambayo ilikuwa inasubiriwa. Sasa ufafanuzi umetoka kwa upande wa uhamiaji ambapo wachezaji wake Singida Black Stars kwa maana Emmanuel Kwame Keyekeh, Joseph Arthur Bada, lakini Mohamed Damaro Camara kutoka huko Guinea, wengine ni Ghana pamoja na Ivory Coast.
Yeah.
Wachezaji hawa kwa mujibu wa kifungu namba 9 na 23 vya sheria ya uraia wa Tanzania wamepewa uraia wa Tanzania kwa usahihi kabisa. Kwa hiyo zile sintofahamu zilikuwa zikiulizwa ulizwa mitandaoni kupitia ukurasa wa uhamiaji, wenyewe wameweza kuthibitisha kwamba hawa
Okay. Ni raia wa Tanzania.
ni raia wa Tanzania.
Nimependa hii hapa.
Mjue jirani yako.
Tunavyoishi mtaani lazima umjue jirani yako, hiyo kwa ajili ya usalama.
Jirani yako kabisa. Basi wakati tukiendelea na hizi rafsha rafsha nyingine, kumbuka kwamba kuna ligi ambayo pia mara nyingine tunaonyesha mara kwa mara, na hii ni ligi ya vijana hiyo ya NBC, ambapo katika kundi A na kundi B ambapo michezo mbalimbali imechezwa jana.
Yes.
Msimamo ni kama hivyo unavyosomeka kwa upande huo ambapo upo Msumi hapo kundi A, Dodoma Jiji wakiwa wanaongoza, lakini Kagera wapo pale, Pamba Jiji na Azam FC. Kumbuka timu nne ndizo ambazo zinaweza kwenda hatua inayofuata kwa maana ya robo finali.
Unafuata.
Na upande huu wa kundi B niliko mimi, Ken Gold, Simba pamoja Tanzania Prisons na JKT ndio wapo katika hizi nafasi nne za juu. Bila shaka lolote inaweza kutokea kwa sababu hata margin yenyewe ya points hawajachana sana.
Hawajaachana.
19, 18, 17, 15, 14, lolote inaweza kutokea hapo kwa upande huo.
Hata huku nimeangalia pia nafasi zao pia.
Nafasi zao zilivyo. Hapo tuko na taarifa pia kutoka Kenya kuhusiana na michezo mbalimbali ambayo inaendelea huko, lakini nikumbushe kwamba weekend hii michezo yenyewe ndio hii hapa. Ulinzi watakuwa na Tusker, AFC Leopards watakuwa na Murang'a Seal.
Murang'a.
Moja kati ya game ambazo nazitarajia kuzitazama ni ya Kakamega na Gor Mahia.
Homeboys.
Au Kakamega Homeboys dhidi ya Gor Mahia, moja kati ya mechi kubwa kweli kweli weekend hii, sio ya kukosa. Lakini kumbuka ya Ulinzi Stars na Tusker na bonge moja la game, Tusker wakiwa pale juu lakini bado wanashukashukua mashati na timu ambazo zinafuatia na Gor Mahia, moja kati ya game kubwa kweli kweli.
Hata hii ya Ulinzi Stars na Tusker. Hata hii hiyo Kakamega Homeboys na Gor Mahia.
Kenya Police wanaendelea kufanya vizuri lakini watakuwa na Mara Sugar ugenini. Kuangalia hapo jambo gani litatokea kupitia Azam Sports 3 HD hapa hapa Azam TV utaitazama mechi hiyo. CAF wameendelea kutukumbusha tu siku zilizosalia kuelekea Ile draw yenyewe sasa ya AFCON 2025 ambapo Jumatatu.
Ambayo ni Jumatatu.
Na leo zimesalia siku 4. Kwa kuwa zimesalia siku 4 basi namba of participation ama zile tumeshiriki mara ngapi?
Mara ngapi?
Tanzania tumeshiriki mara 4, itakuwa ni mara ya 4 kwa maana 2025, tukianza na 1980, 2019 na 23 katika hatua ya makundi. Lakini bila shaka umesikia viongozi pia mara kadhaa wanasema kwamba tunataka tutoke hapa kwenye hatua ya makundi kwa AFCON 2025 na 27 ambao bila shaka tutashiriki pia zote.
Wenyeji sisi, shughuli yetu
Wenyeji wenye shughuli, kwa lazima tuwepo pale. Sawa. Hii hapo unaiona hapa.
Hatari.
Bwana, hivi ushawahi kujiuliza referee anashika bastola akiwa uwanjani? Na hii ni maeneo tofauti tofauti. Na hii imetokea Afrika Kusini ambapo referee ameshika bastola. Huu ni refa aliyekuwa anashikilia kibendera.
Kibendera.
Ameshikilia bastola katika maeneo ambayo ni tata. Huko Afrika Kusini.
Kuna mtu mmoja alikuwa maarufu sana, alikuwa anaitwa Kipunje.
Hatari.
Alikuwa anachezesha ndondo Bwana Nyamala pale. Yeye alikuwa anaweka sime yake hapa.
Sime pembeni.
Ukimzingua tu Sasa huyu wa
Amelichomoa. Huyu ni mshika kibendera mmojawapo huko Afrika Kusini ambaye katika mchezo hapo unamuona kabisa hapo mkono wake wa kulia ana silaha ameshikilia. Inaonekana hii eneo ile eneo hatari kweli kweli.
Hii shughuli ni yenyewe kabisa.
Ndio msumu hivi tunamaliza hivyo mitandaoni. Ni mambo mepesi ambayo ulisema haya ya weekend.
Weekend.
Mambo yenyewe ndo haya hapa, unaambiwa referee anashika bastola akiwa uwanjani. Hii hatari. Hii sio mchezo.
Hii unaweza kujiuliza hali yake ipoje na kisheria ya FIFA kama inaruhusiwa.
Bila shaka ni chandimu.
Hii itakuwa ni chandimu.
Chandimu. Chokaa yenyewe unaiona pale uwanjani imepakwa.
Kwa sababu hapo unahatarisha usalama.
Kweli.
Usalama.
Na bila shaka inaweza kaa ni labda toi.
Na mimi nataka niseme hicho hicho kwamba ameruhusiwaje, kwa sababu kuna mzuka mwingine bwana, oh, so offside, mchezaji amekuja, hali inakuwaje?
Inakuwa balaa hapo.
Ndio mambo ya weekend.
Yeah, mambo ya weekend hao. Na ndio tumemaliza hivyo mitandaoni. Mimi Abu Yusuf kama ilivyotambulishwa hapo mapema, Azam TV Sports ndio eneo ambalo tunakutana na taarifa zote za mitandaoni tunakuwekea pale katika ukurasa wetu huo mama kabisa wa michezo kutoka Azam TV. Na Weekend njema.
bwana, mimi nakushukuru sana. Weekend njema.
Tutakutana tena hapa.
Tutakutana kwa sababu mimi leo si bado.
Ndio.
Alafu unajua kabisa kwamba weekend kama hivi ina vitu vyake. Kwa hiyo vitu vyake mara nyingi vinakuwa ni vizuri sana.